Unaona jango mwenye umechukulia, jango unachikilia, jango mwenye umegeuzia ni jango unaweza piga. Unaona? Jango unaweza ganda. Unajua noma yuko anga uchukulie jango mwenye huwezi ganda. Ule jango una mganda, ule unaweza mpiga hivi ngumi ya kifua hivi maana ndio kupumua. Kae mwenyewe tu kuona tu gushodo wake na mtu hivi ashashindwa kupumua. Eh? Hebu niambie sasa hadi ati ifike ati ni kutoa na mbio. Ah, ule naye unafaa tu unamgeuzia roho safi. Wacha Smile Prince ajue venye ata nini.
Guys.
Hata kupumua sipumui, ona mimi nakufa mami.
Wewe unaweza omba? Between the two of you nani ameshika Yesu sana?
Ah, mimi acha niombe.
Haya, tuombee.
Haya. Mfupi lakini.
Fupi usikalishe sana.
Sawa sawa.
Obize.
Ni aje?
We. Hii ilikuwa yako.
Hapana. Ni ya Kartelo. Tangoja Kartelo kuja ipige.
Umejuaje nakuja?
Si wewe, Kartelo.
Pole pole. Anyway, uko aje lakini?
No, unaweza piga ingine, piga moja ikoaje?
Ni aje?
Si umetoka kunina hiyo mkono.
Usinime haya. Walisema ukisalimia mtu mwenye amevaa watch nini nini unachukua baraka.
Ukisalimia mtu amevaa watch.
Watch. Sasa unajua tuko na watch na saa. Saa ni zile za 30, 60. Hii ni watch.
Okay.
Angalia.
Okay.
Uko fiti?
Niko sawa.
Tusheke hata mimi ni feel.
Hii ni watch. Ah, hakuna.
Ah, hakuna.
Uko aje?
Mimi niko best.
Habari ya Busia?
Busia wametulia. Nilikuwa huko kwa ile water bus. Nikajaribu kukudungia waya.
Niliona ulipost ukiwa kwa water bus.
Sasa nilikuwa najaribu kuonyesha ukikuja hautahangaika katikati ya bahari.
Oh. Oh.
Kuna hiyo water bus inakupeleka. Alafu pia current MCA wa hii area ukifika hivi ndiye anakupokea.
Ah.
Alisha
Nataka kufanya show Busia by the way na Steve K. Si organize.
sasa
Twende tupige Wanyola, tupige Welo, tupige Kado, tupige Namposti, tupige Forever. Ah, ziko nyingi.
ni mingi.
Ziko nyingi.
Sasa tunapanga ni tufanyie wapi? Ile base nilikuwa nimekushow last time, Chess Bay is the best.
Kaiko poa na watu wanaweza come, tuweke pesa kaa ngapi hivi entry?
Entry
500?
iko best.
500 iko sawa.
Iko affordable. So unaangalia hiyo Chess Bay iko kwa beach, alafu ni iko very affordable, watu wanapenda hapo.
Okay. Panga mambo yako twende Busia. I was in Busia very long time ago, but I think I need to go back.
Sawa. So watu wa Busia mumesikia, mimi sijasema atakuja na ni show kubwa sana ya kukata na shoka.
Yeah. Okay. Ndio hiyo.
Sasa kwanza nimekuletea hapa ka gift.
Mimi nimejua gift zako.
Hebu guess.
Kuku.
Lakini leo nimechange kidogo.
Sasa ingine hata ukuja hata na surprise sasa.
Sasa si kuku ni surprise.
Kuku.
Umengoja surprise nyingine ya Mluya kando na kuku.
Zinaona mkwambia nimekujua.
Hey,
I hope si kuku iko alive.
tulia.
Wewe uliniweka kwa kesi last time by the way.
Lakini si wakuwa wanajua.
Okay.
Sasa this time hata ogopa atashika.
Okay. Ah, mimi sishiki kuku.
Kama ishapikwa ndiye atashika. Kama iko alive no.
Ikishapikwa kaiko alive mimi sishiki kuku.
Haya, tuko na surprise ya kwanza. Nilikuuliza unatumia mbuta ama ngege? Ulikuwa bado una baadaye nilisikia, najua sisi watu wa Ndudi tunakuwa waongo. Nilisikia tu ulitoka kwa studio. Kwa nini?
Studio gani?
Hiyo story nyingine.
Ah.
Watu wenye by the way, mtu mwenye anasema eti oh, uache kuingia kwa studio na security, eh? Aache maneno yake. Yeye kama ana pesa ya kuhaya Munez, shauri yake, adundwe tu huko.
Oh, wamesema nisingie kwa studio na security.
Eti uliingia kwa radio na security.
Oh, walikuwa wanataka kuwe wapi?
Ati nje kwa sasa mimi nashindwa, Munez anangoja gari ama wewe?
Mimi nilikuwa wapi? Ni security wa?
Sasa mliamua kama ana pesa ya kungoja mtu ni wachane nayo.
Nope.
Ndoi.
Don't mention such things kwa hii kipindi.
Haya.
Endelea.
Sasa hii sio wifi.
Look at this guy. Uzi amepack. Hii ni nini ya router? Eish, wewe. Ndio hiyo. When was the last time nimeona fish kama hii? Hii ni ngege. Hii ni mbuta.
Hii sio ngege, hii ni mbuta. Imechomwa kidogo na ka salt juu.
Wewe niko sure unataka kuikula tu hata saa hii.
So hiyo ni plate size.
Yaani umetoka na hii fish Busia.
Sasa si ni yako, yangu nishatoa. Sasa yako ndio hiyo.
Okay.
Haya.
Asante sana. Asante. Bro, wewe ubeba kutoka mpaka Busia ni how long kwa barabara?
Last one. Full day. Ukitoka saa 1, nafika saa 1 jioni, nafika kesho saa 1.
Asubuhi. Na unaendanga tu kirudi.
Si ndio sasa ni kwetu. Unajua kuna njia ya kuenda kama kwa kijiji, kuna njia ya kuenda mtoni. Hiyo ulizoea ni daily.
Okay.
Mgeni akikuja kwa amechukua kibuyu enda mtoni, yeye ataiona ni long, lakini wewe mwenye ulizoea unaenda urudi, uende urudi.
Okay. Ah, wazazi wenyu hawakujua kuna mashamba Karen?
Haya. Mzae ukimwambia story ya Karen mnakosana.
Hawakujua kuna shamba Runda? Au oh.
Runda ni sasa mimi ndio nafaa ni struggle nimlete.
Ndio hiyo sasa. Sasa wewe tafuta shamba Runda, so watoto wako wasiambiwe hivi in the next 10 years. Akiserious mzee kuna kuku.
Sasa si utulie.
Okay.
Kwanza unafaa ufungwe macho.
Ah ah, sifungi macho juu ya kuku wewe. Wewe nimekujua.
Sikupei kuku, mimi ndio nashika.
Basi tushajua ni kuku, sasa mbona tufunge macho?
Haya.
Hiyo kuku bado iko alive.
Na unajua imekujia kwa ndudi, ijakufwa.
Haija?
Kufwa.
Haija?
Kufwa. Haijafua. So put this one down.
Akiserious mzee kuna.
Kwanza tumefika archives, kuku ikatoka kwa box, nikafuata kuku mbio kwa watu. So last time ilikuwa red,
No, ah, ah, wacha kupiga kuku.
iko active.
Ah ah.
It show it's active. Sasa hii unaona hii sasa ni zile changa.
Aki. Hii ni mtoto.
Hii ni mtoto.
Ah, kwani kubwa inatoshana aje?
Kubwa inakuanga hapa, unaona hii makucha? Sasa ikishakomaa kuna makucha inatokanga hapa inakuwa sasa inakuanga sasa hapo ishakomaa.
Oh. Oh, that's how you know that kuku imekomaa.
Alafu pia inakuanga na hii kubwa mpaka imelala.
Okay, that's interesting. So hii inakuwa kubwa mpaka inalala. Then hapa chini inakuwa
Makucha hii unakaona venye ni kadogo hivi.
hiyo kitu imefura hapo
So inakujanga inakuwa kubwa.
Ah.
Sasa hii bado ni sweet, iko na ile usweet uluya yote ika hapa. Sasa inakuwa imezeeka sasa mpaka imezalisha zingine sasa utamu yote imetokea kwa mayai.
Ah, ikuwa kubwa haina usweet. Ah.
Sasa hii last time ilikuwa red. Hii iko na black and white.
Hii inaitwaje?
Hii sio nasigosigo. Nasigosigo ni ile yenye inanga manyoa hapa.
Ah.
Alafu na guvende ni kale kadogo kanakuwa kadogo sana na guvende.
Hadi inaitwa Nakupende.
So hii ni normal chicken.
Okay, okay.
Sasa hii this one for you ni sapa yako ya leo.
Asante. Asante. No, leo ni hii.
Leo ni
Leo ni juu tunapiga teketeke, so kesho Tuesday. Nikisha relax. Nataka kuitengeneza, kuna venye mamangu alinifundisha. Bro, mimi napikanga kuku bwana.
Niliona ulipika omena.
Wacha omena, sasa sija kupiga kuku. Na hata sija kutengeneza meatballs.
Sasa si balls ni sasa si ukishaunda ndio uamini ni kuku, lazima nionje mguu. Mimi mwenye kuku ndio wasiseme ati oh nini, uniitie tu kichwa ama mguu, mimi nitakuja ni sign in.
Oh, okay. Okay. Okay.
Location?
Sindakupatia location. Hiyo ni ya nini? Siko sawa, asante.
Aya.
Siko sawa.
Ah, awo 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 awo.
Kartelo, wewe
Uta niaje? Ay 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 ay.
jisunde jisunde.
Mpenda makushodo.
Ah, we wacha, we wacha zako wewe.
Rada ay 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 ay. Ni makeki makeki makeki. Nimekucheki na keki fulani hapo.
Ah, we wacha.
Ay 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 ay. Umecheki hiyo, umecheki hiyo kushoto.
Ni sawa.
Nipelekee Omosh ama kwa gari.
Patia pea Omosh, pea Omosh.
Kuna rada huku.
Gushodo gani?
Eh? Rada
Ah,
Gushodo gani?
si.
ah, kuna story ya nini?
Wewe wacha mimi niende ushatuma.
Rada hii iko na mstiri.
Hii ni ilikuwa alikuwa amebuy, alikuwa sasa imekuwa delivery.
Eh. Ala. Eh, si yani leo Zabe, yani leo mmeamua leo ni kujikila.
Mambutalicious. Ah, ah, hii si ya kukulia hapa.
Sio ya kukula Kartelo, rada yako ni gani?
Eh. Kwani siwezi minya kwa nini?
Kuminya ndio nini?
Ah, ah, weka patia Omosh.
Wewe hii ni delivery ya mwenyewe, wacha mimi nipeleke.
Unaona imebebwa na Niaruta.
Eh. Eh.
Connectivity iko hapo ndio hiyo speed.
We Kartelo, nimekungoja tu hapo tu nini?
Eh? Je, sawa.
Nikupeleke ile ni.
Utaniingiza ingiza hivyo.
Mza ameletea kuku kutoka Busia.
Hawezi nipatia hii alarm.
Sikia huko.
Ni eh?
Sikia huko. Hii ni alamu ama kukusikia?
Hala.
Sinaweza kuwa natumia alarm, mimi sinajua nini ngware nahitaji.
Mdozi alikuwa anakuambia kitu, muulize.
Eh.
So wewe uhitaji hii alarm. Wapi simu yako?
We saizi ulipata simu smartphone world, weka alama hapa, hii ni iPhone.
Ai tenje. Eh.
Ilikuwa ni 11 Pro, ni 12 Pro.
Ni 12 Pro. Eh.
Sasa hiyo sasa alarm yako iko hapa ndani kata sio phone world. So achana na hii alarm za dunia.
Sawa, Obize, wacha mi niende.
We panga hiyo story ya Busia, twende tupige show Busia.
In fact nilikuwa nimemwambia tuende naye.
Ai, si ndio tuingi tunaingia ingia huko mbaya sana.
Sawa, we panga.
Sawa sawa.
Panga tunamuoka.
Eh.
Watu wa Busia, we are coming.
Yes.
Eh, mtuweke magushodo mbaya.
Iko sawa. Kuku imeacha manyoya.
Oh.
No, it's fine. Ai, imeacha mayai.
Omosha ako wapi? Wapi? Hakuna.
Kartelo ukwaje?
Ay, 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 rada.
Mtengeneze yako kwa kiti, unajua huyu jamaa ako na movement mingi.
Jango amekuja na mazuri.
Ba ameniletea mbuta. Jamaa anaenda kwa anarudi na kuku na mbuta.
Haya, na ukienda Mushadha nao ukose kurudi na kitu man, unajua nayo hiyo hakuna safari umeenda.
But unajua normally it's not a very advisable thing because especially kama kuna kitu unapeleka ama kama chenye unapeleka is less than chenye unatoka naye because unaenda kuwapiga deficit.
Eh. Eh. By the way, hiyo ni kuanga pia wasi wanafaa by the way waangalianga hiyo hesabu. Usipeleke vitu za 200 alafu wewe unarudi na nini.
Mzee anafanyanga shopping ya 5000, anaingia home.
Eh. Eh.
Anatoka mama amemchunia ndizi, mahindi, kuku, nini, bro, avocado, unarudi mawaru, unawachana njaa than venye uliwapata.
Avocado gunia 2, yani ya ngori.
Alafu unasema mazono ya mokoro wangu ananisetting.
Jo.
No.
Ananisetting watu wanarudi hadi na makaa.
Unatesa watu wenyu. Unatesa watu wenyu.
Ai, lakini sasa man, lakini umedhigiza walai.
Yes.
Eh?
What's that?
Yaani umeamua uwaweki.
Nani hao?
Magushodo.
Ah, we wacha.
Ay, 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 ay. Mimi niliona hivi nikasema walai, umori wangu nayo saa this time ajararisha. Niliangalia hivi nikaona kwanza unasikia ni awe Burundi. Unajua last time niliacha hadi last time niliacha umeshindwa kurepresent Nigeria.
Ah, uno
Kumbe ulienda hivyo, kumbe ulikuwa urepresent bado.
I don't know what you're talking about.
East African Community. Eh? Ulishindwa na hizo pande za ECOWAS ukakuja sasa huku
Mimi sasa niwekwe MP wa Eala.
COMESA. Eh, sasa hiyo ni MP wa Iyala bana. Ai, unasikiaje? Lakini iliweza. Hiyo nayo najua nayo hiyo nayo ilikuwa inakaa fine.
Hapana, hapana.
Ah, ile nayo ni keki.
Hata naitwa hivyo.
Eh.
Naitwa Queen Cake.
Eh, ni keki. Ah, hiyo nayo ni keki. Ah, hiyo nayo kula utat. Ah, hiyo nayo kula utat bana. Eh, hapo nayo umerepresent.
Sija represent, hakuna kitu nimefanya by the way. Wallahi hakuna kitu nimefanya.
Haujafanya aje sasa?
Si hivyo.
Gushodo ashajipa. Unajua mimi sasa sijui nani tunakuwa unajua tunatoa sadi kutafika mahali tushindwe kweni hii shida yenye tunadealing nayo ni gani? Juu amejipa. Ule sasa nayo ule naye amejipa. Ile nayo ishajipa.
Hakuna, hizo ni nini?
Hapana, ile nayo ishajipa.
Ni mbwembwe tu. Sasa mbwembwe kidogo hivi hao.
Hapana, ule Gushodo, ule Gushodo ashajipa wewe. Usiwezi niambia kitu.
Ah.
Eh? Wale una videsa, yaani signs zote zenye anaonyesha yani yenyewe anakutambua. Eh? Nilikuwa naangalia hizo mavidesa nasema, ya mori wangu hapa nayo anakula fiti wallahi, hapa nayo anasikia poa. Eh? Usiniambie huku represent.
Hapana, hapana, hapana.
Uja represent.
Nope. So, but still, so unajua vitu zenye mi hupenda.
Hapana, fanya aje? Hata nikwambie, saa hii ndio wakati.
Mi hupenda vitu zimekomaa.
This is the time. The time is now. Ujana ni moshi. We mwaka ingine moja unajua unaingia menopause. Sasa unafaa unini uko una represent saa hii. Unaona saa hii before mambo before eh? Before ukwange ukienda kunini? Unacheki ukienda kunyora unaona haiwezi enda zaidi ya 30 centimeters hivyo.
Mbali.
Saa hii mapema mapema represent. Ujana ni moshi.
Okay.
Chapa hiyo. Kwanza hiyo sasa kwanza hii mwaka yote unafaa ile kwanza uifungie kejani. Eh, wallahi ukitokanga tu hapa cha unaingia una nini?
So first of all, ule si size yangu. Mi size yangu inakuanga tofauti.
Size yako inakuanga
Me I like things that have weight and occupy space. Ule kwanza ni kafupi. Hiyo ni size ya Smile Prince. Si alisema hiyo size yake?
Hapana, hata na ule morio mwenyewe, hata ule morio mwenyewe kwanza inafaa ikuwe funzo kwake, unaona?
Ah.
Eh, ule morio hata sasa unasikia ati Smile Prince. Ule morio sasa ni frown prince. Sasa ni sad prince. Sasa ni sadness prince. Sasa
Cry Prince.
amekuwa na wiki mrefu after proposal. After amepeana proposal bado mambo imenini bado. Imemkalia hiyo pande. Ah, ule naye ameona moto man. Lakini unasikia kuhema yenye alikuwa na hema kaa hivyo ndio alikuwa kaa hivyo ndio uhemanga. Ah, wewe naye alikuwa anafaa tu kutokwa man.
Uliona hiyo videsa venye anahema?
Akishwali. Mimi sijui unaongelea nini.
Eh? Yapo akiwa trace akiwafuatilia jango mwenyewe ashahema. Acha nikwambie uzuri ni unaona jango mwenye umechukulia, jango unachukulia, jango mwenye umegeuzia ni jango unaweza piga. Unaona? Jango unaweza ganda. Unajua noma yuko anga uchukulie jango mwenye huwezi ganda. Ule jango una mganda, ule unaweza mpiga hivi ngumi ya kifua hivi maana ndio kupumua. Kae mwenyewe tu kuona tu gushodo wake na mtu hivi ashashindwa kupumua. Eh? Hebu niambie sasa hadi ifike ati ni kutoa na mbio. Ah, ule naye unafaa tu unamgeuzia roho safi. Wacha Smile Prince ajue venye ata nini. Ataenda kusmailia mtu mwingine.
Speaking of, hebu cheki video uone venye Smile Prince alikuwa anapumua hapa.
Mnasemanga mimi ni fala na mimi ni overthinker. Ngojeni niwaonyeshe hapa. Mtajiangalilia nyinyi tu hapa guys. See there. Mimi hata siamini guys. Huyu ni demu yangu sawa. I don't believe guys. Mimi siamini kwa sababu huyu ni demu mwenye mimi nimemfanyia proposal. I have done everything. Nimemtoa chini, nimemfikisha hapa guys. Angalia hapa. Huyu ni Obinna na ako na Obinna hapa. Angalia hapa. For real. Wala mimi hata sijui nifanye nini. Oh, guys, I'm going crazy shit.
Lakini hiyo kupumua na alipumua.
Aye, Jo hapo na hapo alipumua.
Hapo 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 alipumua.
Kama sasa hivyo ati ndio anaenda kupumua. Ai, hiyo nayo lazima tu angetokwa hadi. Najua huyo kushodo alikuwa anagojea wakati. The right time. Alikuwa anakaa hivi anagojea the right time apate mtu exit.
Yeah.
Exit ya kuondokea.
Okay. Na iwe funzo.
Na iwe funzo. Ayo nayo we represent. Burundi nayo Burundi fika fika.
No, angekuwa tu mrefu kidogo. Alafu akuwe na nini kidogo. Ah, ninge represent.
Hapana, kwani sasa urefu haina ngori. Urefu haina ngori, urefu iko tu sawa.
Ule kidogo bado pale pale kidogo tricky.
Lakini sasa unajua watu wameanza hadi kuingiza maji sasa juu mtu kama mimi unajua mimi siwezi kuja na gushodo wangu karibu na wewe. Kama hizo ndio sasa mambo zenye sasa umeanza sasa, manze itakuwa ngori. Ngori. Mimi ukiniona na gushodo ujue huyo ni mkuzo wangu ama mtu tu, ama morio.
So unaficha chini ya maji.
Ai mi sahi lakini pia Smile Prince naye anaenda kuanika anika. Unajua ufai unaanika na anika na hivyo pia sana.
Usianike mtu wako.
Cheza chini. Wewe ukiniangalia hivi unaweza fikiria ati mimi na Ayra Starr tunakuanga kimoja.
You can never be the one for me. Take away your trouble and leave me be.
Unacheza. Ni venye hata ukienda hata kumuuliza, hata ukimuuliza sasa anaweza kwambia anijui. Lakini chini ya maji hivi. Walai, na kwa nimecheza tu chini juu.
So nikimuuliza anasema hakujui.
Anaweza kwambia anaweza kushoa nijui.
Juu mmepanga mcheze chini ya maji.
Watu wanafaa kucheza chini ya maji.
We na Ayra Starr. Anakuwa mali yako.
Ai, nani ajui? Hakuna mtu area watu wanajua. Hakuna mtu ajui hadi tukapiga mokoro sasa hata kusho. Kuna dem fulani aliletewa hapo anaongea kinaija naija hivi. Anajua.
By the way, hata mimi pia nakuwa na mtu wangu lakini nakuwa chini ya maji. Niwaambie ni nani?
Ai, si utusho.
Maureen Waititu.
Na nani?
Maureen Waititu.
Ai, walai.
Hata ukimuuliza
Atasema ni uongo.
atasema ni uongo. Lakini tunacheza chini ya
Mnacheza chini ya maji. Hiyo inafaa juu sasa kama watu ni kama Obinna man wanaianua ikiwa kwa kamba, hapana.
Hayo ni ukweli.
Watu wanaianulia kwa kamba hiyo design.
Hiyo hata wainui kwa kamba, wanainua kama umeivaa.
Unatolewa ukiwa nayo hivi fulai.
Ukiwa nayo live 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 live.
Ah, ngori.
Ilikuwa ni noma.
Mimi kushoto siwezi kanyaga karibu na wewe na yeye. Mi mama.
Ah, moto.
Nilikwambia hapa siku fulani nikakwambia wazee wa masuti nyinyi pia mnavaa mnaogopa. Sasa Smile Prince ako huko analia.
I doesn't smile no more.
Ah, he's not smiling.
Abadilishe jina.
Ah, ni ngori.
Ache story ya nani. First of all, ama second of all, kuna video nimeona Queen Obinna amepost pale online, Piga katumbo cut nini nini. Ana move nini nini.
Jo, unasikiaje sasa ukicheki unasema wallahi hii wali yangu hii eh?
Ana wine re. Ah, wewe wacha. Ah, wacha, zima hiyo kitu. Zima hiyo kitu.
Ah, wallahi usikii hivi yani ai.
Ah, that's not what I'm talking about.
Ah.
Kartelo, come back here.
Oh, yeah. Ah, lakini najua unasikia vitu ukiangalia angalia hivi kwanza.
No, but ni mrembo. But nimesema tu si size yangu. Eh. Alafu unajua pia mimi nachezanga na miaka kidogo. Mimi nilisema kama dem hajafika kitu kama 24, 25 kidogo tricky.
Eh, unataka 24 is the lowest.
24 is the lowest kwa miaka.
Eh, hiyo nayo iko sawa.
Kupanda juu 80 is the lowest. The more the truthless the better.
Eh. Eh, ai bana, ai jo inakuanga
Yeah, iko vulai.
timamu.
Unataka tu sana kupiga mastori za World War One.
Eh.
Anakuta kijana yangu.
Jo, ai ukienda hivi hawa chini ya under 24 pia na hapo nakubaliana na wewe.
Tafuta msee mwenyewe hawezi kukufuata ukiwa mtaani anachunguza uko wapi.
Eh.
She's so tired focusing on her life.
Bana.
Kujifuata yeye mwenyewe ni noma.
Eh.
Anataka kufuata saa ngapi?
Jo, alafu pia hadi imesahau vitu, so ana spend more time akijaribu kukumbuka vitu, unaona?
Wewe unasema Queen Keke alisema simu ya Smile Prince. Akiweka password anajua na anaangalia na amejua anaongea na nani na nani.
Eh.
Eh bro, ama 21 22.
Eh. Eh.
You can't keep up.
Hauwezani nayo. Ah, sawa fanya aje lakini wewe usirarishe.
Hauwezani nao.
We represent. Alafu wacha arudi kwa nini? Kwa Smairo. Wacha arudi area bado.
Yes.
Eh.
No.
Eh.
No. Moving on swiftly.
Eh.
Nimeona hiyo video ameweka na wasee wanaongea juu ya kitovu yake, wanasema sijui kitovu yake sijui imefanya nini.
Inaweza. Inawakunywa. Watu wanalia iko nini? Ati iko na ngori.
Kuna wale wanasema oh, kitovu yake iko na ngori fulani sijui nini nini.
Eh.
Nimeona ma comments hapo.
Ai, watu nao pia waache ufala. Kwani watu wajaite, watu wajaonanga mavidovu huku nje.
Ah, bro, kuzo yangu.
Eh?
So tukiwa watoi, so there's a male cousin. Then now my female cousin mwenye sister yake mdogo, alikuwa mdogo. Alikuwa na kitovu bro, ilikuwa inakaa kama kakap hivi.
Eh. Eh.
So tulikuwa tukicheza, huku zangu anaitwa Ezi.
Eh.
Tulikuwa tukicheza hivi, nasema hujapatia Dindi, alikuwa anaitwa Dindi.
Eh. Eh. Eh.
Hiyo ilikuwa nickname yake. Hujapatia Dindi chakula?
Eh.
Alafu anaangalia hivi, alafu anaifinya. Alafu anasema mtoto ameshiba.
Eh.
Alikuwa akifinya hivi asikie kama iko empty.
Kama nini ikifinyika sasa ako kinenge.
Alikuwa anafinya hivi, ilikuwa imetokelezea. Ako kinenge.
Eh.
Walai tukiwa toi iko ngumu, iko ngumu.
Akishiba ukifinya inasikia ni kangumu.
So now that this story imekam, so nikakumbuka nasema na ilikuwa tu normal, si tulikuwa tu normal.
Eh. Eh.
And I've also seen people with very, very weird body parts.
Eh, watu wanakuwa na body parts zingine weird weird sana.
Strange.
Eh.
Kuna msee fulani niliona kidole yake ya katikati.
Eh, ulimcheki huyo msee fulani ako na middle finger fulani hapo massive, big, mbaya.
Ndio hiyo video iko kwenye screen.
Eh.
Sasa angalia hiyo kidole.
Ai, lakini sana yeye pia nayo sasa urefu ilienda mahali kubaya. Iko inafaa iende hapo man. Ingefaa kwa kidole. Manze unaweza patiwa blessing saa zingine, lakini pia hiyo blessing inaanguka mahali penye si penyewe, unaona?
It's a curse.
Duza mahali penye imeanguka si mahali penye ilikuwa inafaa kuanguka.
Umesema mkono wake ni private part.
Eh, mkono yake already sasa hiyo ni private part. Ai, hiyo mkono nayo, mkono nayo ni ngori. Eh?
But unajua watu wote, let's hope imebalance, mkono iko hivyo na huko pia, because unajua mdenge yake angamseka huyo.
Eh. Eh.
Ah bro, hakuna kuchoka.
Hakuna kukwama, unajua hakuna kukwama hiyo nini.
Hakuna kukwama.
Hiyo hata before hata aanze maneno yake, mnaweza malizia huko kwa foreplay.
Ndio hiyo sasa.
Eh, na huko mmeshamaliza shughuli na imeshaisha na wewe hata umeenda home, unaona? Eh.
Huyo hata akicheat anaambia, ah babe, I didn't use your tools.
Eh. Eh.
Nilitumia. Alafu hata bibi anauliza demu yake, choose.
Eh. Eh.
Unaona mzee kamigi na towel anatoa anaambia haya.
Chagua. Eh. Eh, tara hata unacheza tu zile za game za piki piki ponki, wanasema ah, leo ni hii sasa hapa.
Zara. Leo ni
Ah, yule hadi akijaribu ati ile ama kushodo wawili watatu, ah, ile nayo anatoboa.
Ah, noma.
Eh.
Ule msee naona akikidnapiwa very soon. Magushoto hajajua tu ako wapi.
Eh.
Hata anaweza katwe mkono iende.
Eh, ah, ule mko.
Ule asitembee kando ya Suga Shambi.
Ai, Suga Shambia, eh.
Ataenda kuuza hiyo mkono.
Ah, Suga Shambia na Suga Shambia anaweza mnini atam hijack, atam kidnap.
Unajua Su anauzanga hizo vitu. Su na hizi biashara za susu.
Eh. Anaweza fanyia huyo mjamaa auction.
Atapaka. By the very soon.
Wamama wakuje kubida hapo.
Very soon utamwona kwa nini ya Su pale anafanyanga live yake IG.
Eh. Eh.
Sema now ladies, we have a hand.
Ladies.
Put a finger down.
Ay, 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 ay.
But then huyu mzee unajua cheza hiyo game ya put a finger down. Juu ile haiwezi enda
Ah, ile nayo ile nini yake ile wedding ama hiyo si kidole ya wedding ring.
Ah ah, hiyo ni middle.
Oh, hiyo ni middle.
Yeah, hiyo ni ya site. Hiyo ni ya site visit.
Oh, hiyo ni ya nini? Ni ya kwenda shughuli. Ile nayo ni ngori. Wa.
Alafu kuna hata msee mwingine tena nimemwona akona skin bladder.
Ile skin zinavurutika.
Zina stretch ki Fantastic Four.
Mimi nakwambia si ya watu wako na mangozi stretcher mbaya.
Yeah. Huo msee nimeona video yake iko kwa screen. Huo msee anavuta nini ya skin ya kichwa hivi mazee inabaki kama bladder hapo.
Mazee ni stretcher. Na yeye unakuanga na maajabu ajabu, kuna viumbe mingi sana hii dunia.
Ule msee unajua hata hiyo skin yake anaweza jifunika nayo ka duvet.
Hai vizuri sana, si anajikunjanisha hivi wallahi na anajirol hivi nayo.
Wallahi bilahi.
Ah, hiyo nayo ni ngori.
Ule msee hata kama tuseme kama ana cheat na akaona demu yake pale. You just change your face. Akivuta hivi unajua it's a different face. And also let me do for you an exclusive. This one is a couple of people who have very strange body parts around the world. So hii mmeona ya Queen Keke, ya Queen Obinna ni kidogo hii.
Ah, hiyo ni.
Vitisho baridi, check this out.
Samantha Ramsdell, a Guinness World Records holder, has an astonishing mouth that measures an astounding 6.52 centimeters. Her jaw-dropping mouth gape has gotten a lot of attention, especially on the popular social media site TikTok. Longest eyelashes. Jiang Zia from China smashed her own Guinness World Record, but she has also left everyone in wonder with her incredible 25-centimeter long eyelashes. Longest nose. Mehmet Zurek is a Turkish guy who attracted the world's attention with an amazing nose that seemed to transcend the constraints of human anatomy.
Haya. There you have it.
Mimi nakwambia uliona videsa fulani hapo. Ya murio fulani hapo alipewa mashuksha.
Alipewa mashuka.
Alipigwa mashuksha hapo, alikuwa ameenda alikuwa ameenda ku represent. Alafu kumbe it's a lactating mother.
Ah.
Kidogo kidogo ameenda
Nilionea vida.
alienda kucheza na nini hapo na majegi hapo. Ai. Amesplashiwa hapo maziwa ingine kwa wingi.
Check this out.
Arozi, ungeniambia unanyonyesha. Ungeniambia unanyonyesha Karo, zaita.
You be mumu. You think say they wise?
Si mbaya.
Mumu man.
Si mbaya. Bora nisiate mpaka zizi ya matako ichomeke. Zaita, nyoka wewe.
Hey man.
Karo alitolea Morio form. Ni form by the way, unajua pia mtaani watu wengi huinama. Aya, mimi nakwambia watu wengi huko wanatembea hivi na mzee anatembea hadi anahitaji tu apate kitu kanaweza mrudisha tu hai tu kitu kadogo tu anaweza weka hivi kwa nini. Mtu ameinama sapa kidogo kidogo Muri amepitia kejani akamchoma magode. Na unajua sasa hizo zinakujanga tena na njaa ingine tena times 10. Ah, sasa Muri anafaa, huyo Muri alitolewa form.
Akona manches. Mzee amepewa form hata sijui tena complain.
Sijui mbona ana complain man.
Angetafuta tu dibre. Tafuta bread nayo nayo.
Mbaya.
Kwanza inakuanga ni fresh ama ni mala?
Sijui. Sijui, lakini mimi kitu najua ni medicino.
It's full of nutrients.
Wacha kukua tu nutrients.
Ah.
Ni medicino.
Aje sasa.
Wewe unajua unafaa kujua. Nimetoka sasa hapa kukwambia wewe saa hii unaelekea menopause saa hii.
Menopause.
Wacha nikwambie, unaona kitu moja? Wazae, unaona ukishafika age ya uzae. Sasa kuna kitu moja wanakuanga nayo in common wazae.
Okay.
Wanaanza kujua jua vitu medicino.
Okay.
Unaona sasa unafaa uanze kujua jua vitu medicino.
Okay.
Unangi wazae unaendanga hivi kuchonga viazi anakwambia, "Hey, unachonga nini? Hiyo maganda hiyo ndio inakuanga dawa." Wazae wanakuanga na hiyo lugha mbaya.
Okay.
Sasa unafaa uanze kujua vitu medicino. Kai ni medicino. Maziwa yenyewe, hiyo maziwa inakuanga medicino.
Maziwa ya mama ananyonyesha.
Ni medicino mbaya. Unaona the same way inatoanga mtoto kisirani. Hadi wewe mtu mzima ukipiga utaacha kisirani itakutoka.
Okay. Oh. So una recommend nipige?
Ukikuwa tuseme ukisikia vitu kama kisirani saa zingine ukiwa na anxiety, unaona inatulizanga. Unaona venye tu mtoto anakuanga analialia, anasumbua anasumbua, alafu akipigwa anatulia. Sasa wewe ukitaka kitu relaxing, kitu inaweza tuseme kitu kama anxiety hivi, ndio hiyo piga.
Ninyonye. Okay.
Unaona?
Okay.
Inafanyanga hadi brain cells zina grow, inafanyanga vitu mingi, inafanyanga hadi Kaza sasa unacheki Smile Prince hiyo kuhema hema hivyo inaweza tibiwa na hiyo nini, inaweza tibiwa na maziwa bado. Yaani iko na nutrients kibao. Kama mtu ana survive miezi 6 za kwanza kwa dunia na hiyo peke yake.
Okay. No, what you're saying is true for the baby, but for the grown-ups, you know grown-ups cannot digest milk.
Yeah. Yeah.
Do you know that?
They cannot digest milk aje.
Chemicals tuko nazo kwa system, they don't break down the ninis for the milk for it to be absorbed in the body.
Yeah.
So kunywa inatokanga tu hivyo.
Unajua hii milk, unajua usikwambia hii milk ingine inakuwa imetoka kwa nyasi. Hii ya ng'ombe, unaona? Na hiyo sasa hiyo imebeba imekuja tu na chlorophyll peke yake, unaona? Imetoka tu kwa nyasi. Sasa hii imetoka kwa imekula mayai, imekula smoky pasua, unaona?
Kartelo, Kartelo, it's fine. Kartelo, it's fine, it's fine, it's fine.
So hii iko na nini? Iko ni nutritious mbaya.
Sawa. I'll work on it.
Ni healthy mbaya.
Sawa.
We bonga, we tafuta, sasa unacheki venye makushodo anakutrace hivi. We tafuta mwenye pia ako nini?
Ananyonyesha.
Unamwambia anakutumia kachupa kamoja hivyo, ukiingia kejani saa zingine umeona tu huko mtandaoni mambo imekuwa mingi mingi nini, unataka kutulia kidogo tu, unapunguza nao ka pressure, unarudi utotoni mbaya.
Napunguza nao pressure. Okay.
Mimi naambia hadi itakufanya ufeel yani young.
Okay. Okay. Na hii story ingine ya huu pastor mwenye aligandwa. Ni kuganda, aliganda ama aligandwa?
Mwenye aliganda. Aliganda.
Aliganda. Hebu check out this video. Yep, ndio hiyo sasa.
Maana sasa mnakosania nini na pasta sasa? Nini mnaweza kuwa mkiulizana nini na pasta?
Sineno. Maneno.
Sasa maneno mnatoana wapi na pasta man?
Walai.
Mapasta hadi wananga ngori na mtu utaisikia ati pasta akinini.
Man. Niliona hiyo man niko like, ai. No, ma tricky.
Ama hadi yeye ndio sasa aliamua anze, aliona pia mapasta wanakula watu mabari pia yeye akaamua sasa.
No,
Wanaweza kuwa wanaulizana nini na pasta? Ama ni devil worship huyo jango alinini.
sidhani. Juu ingekuwa devil worship, pastor ange overpower. Juu pastor unajua anakam na Holy Ghost.
By the way angekuja nini?
I think kuna mapasta tu inafaa tu wajue the right time ya kushuka, kuondokea. Unaona kama TD Jakes ameretire. Yeah, in case you haven't checked that out, check this video.
By the way nimeona TD Jakes ame nini? Oh.
Big changes at one of the largest churches in Dallas. T.D. Jakes announced today he is stepping down as senior pastor of the Potter's House.
But I wanted to introduce to you your pastors.
Jakes' daughter, Sarah Jakes Roberts, and her husband, Touré Roberts, will take over as senior pastors. They are expected to officially take over later this year. They've been assistant pastors since 2023. Jakes says he will remain as chairman of the board and spiritual overseer of the congregation he founded back in 1996. Now, you might remember Jakes suffered a heart attack while delivering a sermon in November. The Potter's House was live streaming services when he froze mid-sentence and started shaking. Friends and family rushed on stage to help. Jakes had emergency surgery. He did return to the pulpit in January.
Yeah, so TD Jakes ameretire, then amehand over church. I think ni daughter wake and the husband. Unaona imefika the right time.
Ameretire man, ka sijai msikiza.
Jai Mkemba.
Ka sijai mkemba man.
Yeah, ako.
Kilami kidogo itilafu.
Yeah.
Nimekuwa nataka kumsikiza sana juu namuonanga kwa mamat mat nini amechora chorwa hapo, lakini sasa kilami nao inakuwa ngori.
Oh, okay.
Kasema tu acha mimi stick na hawa wetu wa. Mtu tu tunaelewana kidogo.
But kuna nani pia karibu afike kwa hiyo age ya TD Jakes.
Like, nani? Alikuwa ame nini?
Yeah, kuna statement fulani alimakingi that ilikuwa very controversial.
Na yeye utoanga mapepo kawa huku local ama
Alimake lakini mapepo zake hazitoki na hiyo design.
azitokangi na manini na mastingo.
Mna mastingo deli deli. Yake inatoka na mastingo tofauti. Check out this video. This was a very controversial something that TD Jakes did about being swallowed. Have you ever been swallowed? Check out this video.
I would have been Swallowed up. Have you ever been swallowed up? Have you gone through a time of swallowing where everything was overwhelming?
Yeah, so there was that one. But hiyo ndio ilikuwa moment yake hizo kidogo.
Kidogo, lakini sasa yeye ameamua saa hii ni kuretire sasa, ameamua apumzike.
Itrend kidogo. Yeah, sahi kidogo. Awacha rest.
Ni poa apumzike.
Chapumzike.
Na pia hadi hapa hiyo inafaa ikuwe funzo pia kwa hao wenye wako huku pia local.
Okay.
Pia nao kuna wengine wanahitaji kupumzika man.
Local hapa Kenya? Kama nani?
Kama Pius Muiru. Pius Muiru amekaba sana, Pius Muiru tangu jo bado anaipiga man, bado akomboka kaa kawa.
Oh. Bado ako? Bado anaipiga? Ah! Mpendwa mtazamaji, nataka utume panda mbegu.
Una imagine tangu ametoka tangu enzi za kuguza redio. Akiambia watu waguze redio, amekuja hivyo hadi sasa sasa ni guza TikTok, sasa guza screen.
Naitwa Pastor Pius Muiru. Sasa guza TikTok. Guza follow.
Bado wako.
Ah.
Yule na anafaa apumzike man.
Yeah.
Mtu anafaa ajue the right time ya.
Pastor Pius, relax. Nani mwingine?
Hata Ng'ang'a pia na yeye, Ng'ang'a pia na yeye pia yeye atulie man.
Pastor Ng'ang'a atulie. By the way, Pastor Ng'ang'a pia amekuwa hapo for a while. Ehe.
Alafu unajua inasemekananga dansa mzuri anajuanga time ya kuondoka stage, unafaa utoke sasa saa zile.
Pastor Ng'ang'a anakuambia but mimi sio dancer. Nani alikwambia mimi ni dancer?
Anafaa sasa lakini ya nini?
Okay.
Ajichuje.
Okay.
Venye sasa labda anaweza kosa mtu wa kuachia.
Wewe tokana na uzee bana. Toa uzee hapa. Wewe toa uzee hapa wewe. Msituletee. Wewe ndio tulia wewe. Piga vigelegele.
Okay.
Sioni kama kuna mtu pia anaweza piga shughuli kaa yeye.
Kama ya Pastor Ng'ang'a by the way. Yeah.
Anafaa atoke, anafaa pia yeye apumzike.
Okay.
Wacha huku hivi Kenya by the way wazai wanakatalianga kwa viti sana. Ati watu wanajuanga tu kurest, ati kurest ni kugenya. Mtu anafaa anajua kwanza una rest kwanza before.
By the way, wanatokanga wakidedi.
Kuna wajamaa wengi wanatokanga wakidedi.
Wanatokanga wakidedi.
Wenye hadi Pop hadi unaona Pop mwenyewe ametoka saa zile na ametoka na kugenya.
Yep. Yep.
Unaona angejuanga
Promoted to glory. Yes.
angejuanga mimi saa hizi miaka zangu za mwisho mwisho.
Yeah.
Wacha kwanza nisafishe, niache mtu aendelee na hii shughuli.
Okay.
Ni nini kwanza? Hadi mimi kwanza nipumzike kwanza. Si ati unangoja hadi saa zile umegenya ati ndio unaondokea.
So toka mapema.
Watu kama akina Pastor T sasa ndio wanafaa kuwa sasa ndio wanaachiwa sasa grao sasa, unaona? Au sasa ndio manini kwa kipasta sasa, hao ndio kama Gen Z sasa wa hiyo dunia ya pasta, unaona?
Okay. New blood.
Hiyo ndio sasa new blood. Anaweza piga miaka zingine 2 3 pia yeye acheze chini pia yeye asafishe.
Margaret Wanjiru.
Margaret Wanjiru alikuwa anafaa kutoka Ngata 205. Sasa hata amechelewa. Alikuwa anafaa kushuka kitambo sana. Hii nini yake Jesus is the inaitangwa sijui aje.
Hiyo. Hiyo.
Hiyo anafaa kuwa ameachiana.
Ah.
Margaret Wanjiru anafaa kuwa amedondoka.
For real.
Anafaa kuwa ameshuka man. Huyo anafaa kuwa amezeda. Hata Kanyari sioni kama anafaa kuwa bado area.
Kanyari pia Z.
Ai, amekaa sana.
Yeah.
Sasa nani Mohamed Ali akifanya shughuli yake ile time akimcover.
Hand over, hand over. Eh.
Sasa Mohamed Ali hadi ashakuwa MP, asha maisha, yani amekaa sana pia yeye kwa nini?
Okay.
Hadi anafaa Z.
So basically mapasi
Tuache akina Natasha, akina Pastor T. Au sasa wacha ndio wabaki kwa game.
my youngins, new blood.
Mayangins. Wacha watu wapumzike.
Haya. Habari ndio hiyo. Wakusikiza na asikize.
Ama upasia inanga retire.
No, iko nayo. You know it's just a job. But now I think it's a personal decision. Kuna wale watasema pana, me I want to do the Lord's work until I die. It's a personal decision. But ili saa uache young blood pia wasukume congregation vizuri, pia unaweza patia, unaweza oversee.
Justani kuna mboka, kuna mboka inanga retire. Hata kama Dingo wenyewe uretire.
Madingo retire wapi?
Madingo uretire.
Wapi?
Ai, kuna mali nafika maana huwezi toka keuti sasa, inabidi tu uachie pia ma youngins pia waendelee nayo.
Ah, okay.
Anafaa asafishe.
History ya Rapper Tariq ni gani?
Kuna huyu jango fulani wa UK.
Yeah.
Unasikia madetective walikuwa wanamtafuta, kumbe amejindasu Kenya.
Ehe.
Amejisunda huku hivi Kenya. Wameshinda kumtafuta wako wapi? Watu waliona curtains ati wakajua ati hizi curtain lazima tu zikuwe ni Kenya hii, na wakamkujia na akashikwa. Nashindwa kwani curtain za Kenya kwani ziukaangaje ati penye masia yeye ati wanaangalia hivi wanasema hizo curtains ni za Kenya.
Walimjua na curtain.
Walimnini, lakini pia ma detectives by the way unaweza nini, kuna vitu mtu mwenye ni detective fit akiangalia hivi picha anaweza ianalyze ajue hapa ni wapi. Unacheki? Akiona hivi, ukiona hivi picha ma detective wanatafuta mtu hivi waone gas ya pink.
Wanajua huyu ni Eastlando. Unaona huyu ako Eastlando, unaona?
Ama Mirema.
Huyu ako Mirema, unaona?
Wako Mirema.
Wakiang
Wanacheki hivi waone chupa ya county.
bas, huyu ako Juja. Yani wanaweza wana nini?
Eh.
Niliona hawa wasee ni wangori, hawezi jificha. Kawa nakujua hadi na curtains.
Hey, that's interesting. Curtain.
Ati curtains manze, mimi nashindwa, ndio nashindwa ni kwani hakuna watu wengine huko na curtains kaa zetu Kenya.
Kwani curtain zetu zinakaaje? Nikaa tumefanywa ile kitu. Tumefanywa ile kitu.
Ni kama mafundi wa area unajua, lakini mafundi wa Kenya wanakuwa kama inventors sana, wanatengenezanga nini zao.
Tumefanywa ile kitu. Waliangalia quality wakasema this quality must be from Kenya, right? Yeah, this one is a knockoff. This one is a knockoff. Yeah, that's possible. Also pia niliona story nyingine pia ilichemuka sana. Kuna dem alikuwa ameteta sana that chali yake hataki kumcuddle alale. Check out this video.
Now, tulia.
Because you complain.
Can you tell people this what you're saying? Ongea na hawa watu.
Like, I don't understand why you complain holding me to sleep. And I
Why would I hold you? What if I don't feel like sleeping?
don't want you to sleep. I just want you to hold me and sleep, and you complain every time.
So why am I being invited to bed when I don't feel like sleeping? Why?
It's not that hard, it's just hold me and sleep. Ask other men what they complain about in their marriages.
Why? Wachana other men, me ni mimi. Other men is not my problem.
But you should not be complaining. It's not fair.
You cannot sleep alone.
No!
Ukikaa nishike. Ukikaa nishike.
No!
Why?
Yo, anasema ati nini bwanake adai kumkumba.
Yeah. Anaambia bwanake tuende unikumbe nilale bwana. Hey.
Ai, Morio analia haezi mkumba. Lakini mimi naelewa huyo Morio. Ni venye huyu dem hadi alikuwa sasa haelewi nini, haelewi huyu Morio, unaona?
Yeah.
Anava understand huyu Morio.
Issue ilikuwa
Mademu ajuangi that mamorio pia wauchoka. Unaona?
choka na nini? Nini?
Hizo stori za kulaliana, sijui kuwekeleana nini, sijui uchokesha wadhii man.
Ah.
Unacheki dem analalia hapa for 6 hours straight hapa hivi manze. Akiamka hivi mkono mzima imekufa ganzi. Unaona?
Okay.
Hawa wanaonanga tu ni fun, wanaonanga tu ni fun.
Hiyo ni ukweli. Preach, preach brother, preach.
Wanaonanga ati ni fun, ati yo, ati ni fun, oh.
Hata chest. Naweka kichwa kwa chest for 3 hours.
Unapata msee hii mzae ako na kitufu. Unaona?
Chest imerudi ndani.
Chest ndio imerudi ndani sasa ikasukuma ikatengeneza kishape hivi akakanika ako na tufu.
Imeform shape.
Oh, yuchokesha man. Unaingia umetoka mjei siku mzima umebeba masimiti, tena unakuja unajiwekelea unaekelewa tena mguu.
Ikiwa simiti zingine.
Ukiamka tena asubuhi sasa umechoka kuliko venye ulilala jana ukiwa umedoze.
By the you know it's a very serious thing, eh?
Yeah, ni serious man. Hawa wanaonanga tu ati sasa ni ati my man, wacha nilalie sijui my man hapa. Ngori.
Korir, umesikia? Unaamka asubuhi umechoka.
Zinachoke.
Unashangaa mbona umechoka?
Jo.
Ulikuwa unalima usiku.
Alafu sasa uko na sasa kuna watu wanakuwa na bahati bahati wanakuanga hata na mademu wenye.
Lightweight kidogo.
Yeah, lightweight kidogo. Sasa wenye wako na mamomo si wanaumia mbaya.
Sema tu Akuku Danger na Sandra Dutch.
Jo, hebu niambie sasa kama Sandra, eh?
Unashangaa mbona kuku anoni atanonaje? Akuku anoni atanonaje?
Haezi.
Anaenda kunonesha mkono imefinywa.
Imefinywa. Amewekelewa hivi mguu anaingia hadi ndani ya mattress hivi, anaingia hadi hivi ndani. Uzito.
Mambo ni life.
Mambo ni vula.
Madem mu relax. Hii mambo yenyu inatunini sana.
Jo. Man. Mnachokesha man. Ukiona Morio anakataa si ati ni man, ni misuli pia, misuli inaumia umia.
Misuli na safa. Dida ametoka jela man.
Dida ametoka jela.
Yep.
Ah, hiyo nayo ni form sasa juu hata amerudi sasa right on time.
Time for what?
2 years sasa ndio zimebaki tu sasa pia shughuli sasa ipigwe.
Nini election?
Amerudi right on time. Kwanza this time sasa amerudi akiwa na street cred.
What do you mean street cred?
Si sasa unajua pia ndio uvae vae huku hivi Kenya inatakanga pia ukuwe na historia pia ya umefanya fanya yani lazima ukuwe convict kidesign, unaona?
We convict. Lazima ukuwe maishikwa at some point.
Lazima uko na pending cases, unacheki?
Uko na pending cases. Aha. Yep.
Maloya wako wanaonekananga wakibonga bonga hapo kwa TV kidogo nini.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Sasa ako sawa. Sasa hiyo akiongeza ile nini yenye alikuwa nayo, ile voters base alikuwa nayo, alafu aongeze sana this time.
Alifanya last time.
Jua tukaa sisi hadi sisi hiyo story imetubeba. Msi ametoka Ndakas.
Yeah.
Msi ametoka Ndakas tunaweza mpatia.
Dida, this is the time.
Hii ndio time.
Yes. Represent.
Represent bana we.
Yes.
Imamorio nayo hiyo nayo tume nice kuona mtu ametoka nini?
But alikuwa ameshikiwa nini? Alikuwa ameshikiwa Stock nani?
Kustalk. Kustalk ex wake. Mazee hadi nilikaa hivi nikajiambia kwani majuu watu wana chizi.
Yaani watu wanafungiwa vitu. Imagine ati hiyo ni makosa inakufanya ukule miaka 7 ndani.
7 years.
Unaingia ndonyo juu ya kustalk mtu. Mimi nakwambia Kenya, Wakenya tukaenda huko walai sisi wote tunaweza fungua life sentences.
Roho safi.
Juu kazi za kustalk peke yake, kustalk tu ati nani mtu wako? Mika sasa hivi mi wa stalk tu bado wote wenye mangoko wote wenye nishai kuangati walikuwa washai kwa wangu.
Una stalk ma ex wako?
Mangoko ai, si ndio lazima nijue venye wanaendelea man.
Ex wako sasa yuko wapi? Ule immediate.
Ule immediate nilimcheki Ruiru. Anauza anauza uji hizo area. Huyo before huyo kuna mwingine nilipatana na yeye, hadi nikajificha man.
Alafu before huyo?
Aliolewa na donga. Aliolewa na pasi. Pasi fulani huku amekatinga aje anakuwa na kitachiko fulani na huku hivi Eastlando. Amekafunga huyo madam. Man, hadi sijui nilideleting namba yake ya nini na ningekuwa namtoa nishanga pake kidogo.
So uona stalk ma ex wako wote.
Ai, lazima nikae rada yao nakanga nikiwasoma soma rada.
We na Dida 7 years.
Mi sasa ningekuwa majuu sasa mimi ningekuwa nimepigwa miaka chwani.
Ah, ungekuwa umefungwa miaka chwani.
Ai, sasa mimi ningekuwa majuu hata miaka chwani ningekuwa nimepigwa electric chair.
Ai.
Walai, juu sasa kama kustalk.
We kwa kustalk ni moto.
Ai, ngori. Sasa hizi hapa hivi pango natoka nikipitia warkaka fulani hapa bado nilikuwa naye 2017. Niangalie rada yake. Napitia hapa hivi sili.
But you know this thing most nini do it. Kenyans. Kustalk tu watu, you know Kenya people don't mind their business.
Kenya hakuna mtu anajua kumind business yake.
Yep.
Kenya.
Kama watu wanafunga juu ya kustock watu.
Wakenya wote wangekuwa wanaumishwa electric chair.
Wewe na ex wako tayari mungekuwa ndani. Ex wako ameshikwa juu anakustalk, wewe umeshikwa juu unamstalk.
Jo,
But who's pressing charges? Who press the charge? Ni ex.
si ni state yenyewe. Hiyo ni makosa kubwa sana.
Oh.
Hiyo unastokiana man. Ayo huko usikii ni makosa big sana.
Okay.
State yenyewe ndio inakunini.
Kenya sasa kama hata corruption watu wa corrupt bado wanatembea huku. Sasa kustalk watatoboa.
Jo. Sasa kustalk sasa ai, kustalk nao ni ngori. Lakini majuu wako strict pia sana man.
Yeah, majuu kidogo mambo ni mingi.
Yaani kustalk mtu ati unajipata ati umeingia ndonyo juu ya kustalk mtu.
Yep.
Ah, noma.
Watch brand new episodes of Vipindi Re every Saturday on YouTube. Comment, like and subscribe. Check this trailer.
Chakula hedi ya meno ati namba gani?
Leta Coke.
Leta coke bwana.
Leta Coke.
Ai, mtoto ananisumbua. Mtoto ananisumbua, ananisumbua. Mimi hata sijui nitafanya nini. Ai. Ai. Ai, mtoto ananisumbua. Sasa kama ama ni jina alikuwekea jina baya, kama ni jina alikuwekea basi useme wabadilishe, sababu wewe huwezi kuwa tu unalialia. Mimi sijui unataka mama maziwa ya ng'ombe ama unataka maziwa ya pusi. Ai, nateseka. Nateseka kabisa na mtoto kabisa. Ai. Sasa hata saa siwezi pika sherehe vizuri, siwezi pika sherehe vizuri, siwezi kula nyama yangu vizuri, siwezi kunywa red label yangu vizuri. Mtoto analialia tu kwa nyumba. Sasa saa yangu kalika hata katoa pepo na mama yake bwana kananga anasumkana.
Kasongo wewe, Mongali Mongai, Kasongo mbona we nani? Ngoja we mungwana, mbona huja subscribe? Hebu ingia hapo kwa Vipindi Re subscribe. Tunaelewana? Ingia pale YouTube. Finya Vipindi Re, alafu subscribe. Tunaelewana jameni? Ndio tu avoid hii maneno ya court. Nyinyi mnanielewa? We nani, wacha hiyo mchezo yako. Kazi ni kusema hapa Kasongo Kasongo na hutusongeshi pale kwa subscription. Tusonge mpaka pale kwa subscribers. Wacha hii mchezo mingi na kelele na fitina. Nyinyi mnanielewa?
Chakula hedi ya meno ati namba gani?
Leta Coke.
Leta coke bwana.
Leta Coke.
All right. Having said that, I also want you to get a chance to change the way your house looks like. Mr. Frames Kenya wanakupatia wall unit ingine wazimu. Kama uko na keja na unataka wall unit, unataka macupboard, madrower, manini, masink, washing area, Mr. Frames Kenya. The number is on the screen, but also check out this video. The reason I'm doing this video is to show you this, okay? So there's a lot of people who have been seeing this on my kids' page and they're asking me on their YouTube, oh, hii kitu utengenezaje? Hii setup yote nini? Hii kitu haikuwa hapa, it was just a wall. When I came in, it was a wall. Hizi magypsum, hizi zote, alafu pia inakuwa na ka snake light. Ikizima hivi kuna venye kanawaka. Kuna hizi ziko hapa. You see this? Hizi.
Hizi hazikuwa hapa, hii wall ilikuwa tu hivi. So hii kupaka hii rangi, kutengeneza hii design. Check this side, check this side. Let me show you something. Yeah, hizi hazikuwa, hii haikukuwa hapa, hii tumeweka. Unaona hii design, all of this. This one we put here. Okay. And then also we have this iko hapa. You see this one. Also even the corridor, ama this part, it was not like that. Hizo zote ni mimi nimeweka. Hizi ni mimi nimeweka. Okay? So, if you want this type of design, talk to Mr. Frames, Mr. Frames Kenya. Wako pale social media, watakama kutengenezea unbeatable prices. They have amazing prices, very affordable, very competitive, and their work is pristine. So unacheki venye Kenya inakaa smart, their work is durable, quality ni poa. Unacheki all of this very nice. Kazi yao ni poa sana. Mr. Frames Kenya. Waambie ni Obinna amekutuma wakupatie special discount. Ama ni aje? Mr. Frames, nimewapatia marketing ya free. Munitafute Mr. Frames, munilipe. Haya. Alrighty, tuendelee. Inafaa jamaa ajifunze kutafuta do maze. Kuna video nimeona bana, kuku bwana imedharau jamaa fulani bwana.
Watu wanafaa watafute pake. Eh.
Kuku inampandia kwa kichwa bwana. Bwana, bwana tafuta do.
Ni kukosa pake. Ai, lakini pesa ni importance. Pesa is of much importance.
Very.
Hakuna kitu kingine hadi unafaa kuwa unatafuta man.
Tafuta do.
Hata usitafute mapenzi juu unatafuta mapenzi bila do itakufanya mbaya.
Ah.
Unaona? Kitu moja unafaa ufanye, make sure kwa journey yako ya kutafuta pesa usiende usijisumbue pia sana hadi uchizi.
Ah. Okay.
Juu ukienda Mathare bado utaitishwa do. Githare bado si unaitishwa maziwa.
That's true.
So unafaa ubalance.
That's true.
Usiende pia sana upate ma stress pia ukreki.
That's true.
Juu ukienda hivi utafika hivi Mathare kwanza uambiwe admission ni 3800.
Na una hiyo 3800 because ulikuwa
Na una hiyo 3800. So kama pia unataka sasa wewe kwanza jipange na madoo. Kila kitu ni maziwa.
wallahi.
Juu ukikosa maziwa man, hadi kwa familia wapi, kila mahali utadharauliwa man. Utaishingi tu yani watu ku look down upon you.
Bwana unakuanga first born. Last born hajafika.
Na ndio kwa mafutani.
Mkutano haianzi.
Mkutano yezi anza. Mwenye mafuta, mtu yako mafutani hajafika itaanzaje man?
Mkutano haiwezi anza.
Eh.
Ngoja Kartelo afike.
Eh.
Kartelo aseme mkutano inaanza saa ngapi na inaisha saa ngapi.
Eh.
Unaleta valid points.
Eh.
But because hauna mafuta, unafanywa kismile prince.
Eh. Wapi jo? Ukikosa maziwa sasa unadhani Gushodo anaweza kusave na emoji? Haizi kusave na emoji Gushodo, atumie emoji.
Hey.
Walai. Ukiwa mimi nakwambia ukiwa nini, ukiwa una maziwa hadi domestic animals zako zinakudharau. Walai, unapata unaingia hivi kijani unapata madogi huko, dogi yako inakutoa keuti mbaya, nikaa ikujui.
Jogi yako inakubwekea.
Yeah.
Tafuta mafuta.
Yeah, tafuta maziwa man.
Hata kwa keja tuko na bibi na una maziwa.
Eh, ai, hadi kumtuma maji ngori.
Ati please baby nisaidie na maji.
Eh.
Anakuambia kwani hauna mkono?
Na unasikia umetumia jina please. Na haezi man, we.
Hata unamwambia please baby tuende hivi hapa nyuma tuongee. Anakuambia siko kwa mood.
Jo. Aye, mimi nakwambia unasikia hadi hapa ameanza kupiga hadi mariba, unasikia anachekeshanga, anachekanga jokes za jirani.
Noma. Ndio hiyo.
Eh, ni ngori maziwa, maziwa nayo bana unafaa mtu ajipini.
Maziwa ni important.
Bila maziwa tuseme ni kama yani hauna place kwa society man. Unangi hadi chachiko mtu ako mafutani venye anakuanga amenini.
That's true.
Unangi hadi prayer request zake venye zinakuanga, unaona?
Anaitwa mara mbele ya chacha bonge. Unafikiria kwa nini most of politicians wakiendanga church wanapatiwa chance waongee pale mbele?
Ni maziwa. Eh.
Watu hawana maziwa unafikiria wanabonganga hapo?
Ayo hauwezi, labda ukitolewa mapepo.
Unaambiwa enda kwa parking. Enda kwa parking tusaidie kudirect magari venye zita.
Eh.
Yeah.
Ai maziwa sasa, maziwa ndio kila kitu.
Na ukikuja mbele ni hiyo kutolea mapepo.
Eh. Labda ukuja tu kutolewa mapepo.
Unakaa mbele kufanya kudu as who.
Jo, we ni nani? Eh. Eh.
Na kuongelesha unapiga magoti.
Jo.
Yep.
Hadi chuo watoi unapata watoi wako na kwa wametoka mahali kuna mukuchu.
Yeah.
Ai wanatreat wangu vizuri sana.
Na walimu.
Eh. Ai mtoi anapatikana hivi hadi amelala hivi, amelala hivi preps. Mode anamwambia meet me in the office. Unaona? Hadi ana ati mambo mingi. Patikana umelala saa hii ati na wewe ati kwenyu mnanga maziwa. Wewe babako anauza kuni na wewe unakuja, yani utatoanishwa na mode atakukula.
Kipasta Ng'ang'a hapo tu wewe.
Eh, hapo tu pa. Eh, ai bila mukuchu ni kungori.
Tafuta mukuchu. Very important. Moral of the story.
Eh.
Ulicheki ile situation ilifanyika SGR?
Ile ya ule mkuru wa Uganda.
Check hii video.
So guys, look at me sweating. I swear this is the side effect of not knowing how SGR works. So anyway, we get here on time and the dogs sniff the bags and then the bags get into that scanning thing and then I'm put aside. I am told ati I have mizinge, kuna mizinge ndani ya suitcase. I say yes. So I had the Bond 7 and 4th Street something wine something something. We hadn't finished that one. Then, okay, then he goes like, they don't pass. And I go like, hey, those things are going in my system. No, I actually doused a whole wine bottle and a bit of Bond 7. So we walked through the checks. This is Priscilla. Priscilla is the one who did the tickets.
She can't even show me like the phone. See, she's showing the other side.
No. Where is Priscilla?
I'm here.
Priscilla, see, you put yourself in the middle, yeah. So that's Priscilla. She's the one who did the tickets. I swear, look how I'm sweating. You can think I'm in a sauna. Hey, Panange. Anyway, for those of you who are going to do SGR, don't pack alcohol.
No alcohol.
You're not allowed to pack alcohol. I don't know about the weed or the cannabis or anything like that.
Even that.
Maybe even that.
Yeah.
Okay, for the alcohol, I'm very sure don't come with alcohol.
At your own risk.
You either come or you have a party that can just douse them very quickly.
Yes, so udem alienda SGR akaambiwa hawezi ingia na drinks. Akaambiwa wacha mzinga nje.
Rivo nduta kujaribu hivyo. Ingekuwa ngori sana.
Aje.
Angefika hivi Vietnam ati akule mzigo. Ingekuwa noma. Aliambiwa sasa hawezi ingia ndani na nini?
But inakuanga hivyo, you can't enter SGR with sijui mafood manini. Kuna rule fulani inakuanga hapo.
Hakuna, huwezi ingia na kamzinga.
Hiyo pigia huko nje. So unaona udem venye aliamua akaipigia nje, alafu sasa akaingia sasa kama
Aliingia kama bado alibeba tu. Hivyo huyo ni mjanja lakini.
baada aliingia nayo.
Huyo ni mjanja, huyo ni mjanja.
Aliingia na mzinga yake vizuri, ilimchapa, alisweat.
But ni vizuri sana unaona kama mahali huwezi ingia na mzigo, hiyo mzigo kama unaweza idigest, wacha ingia ikiwa kwa mwili.
Yeah. System.
Unaona uliona huyo mkoro venye alikuwa amesweat wewe.
Walai. Sasa alikuwa na feel nice. SGR cruise.
Alikuwa na feel nice mbaya sana.
Alafu na SGR na cruise tu.
Mimi nasikia hadi alishukia Voi.
Ah.
Alifikiria ako UG, walai. Zilishikia huko ndani aje.
For real. Akashukia Voi.
Ni ngori.
Ndio hiyo sasa. Pure niceness.
Pure niceness. Mimi nakwambia si hadi Mtopcha. Mtopcha si ameingia chachiko after amekula makuki. Amekula makuki azishiki akotuke jani na akaingia chachiko zile kushikia huko mbele. Mimi nakwambia amesumbuaje chachiko. Kidogo kidogo unasikia amenini ameona siko mbele kuna kuanga na macandles zile zimeakishwa kule kwa pulpit, kule kwa madhabahu. Ameona kumbe naweza omba pastor nari. Anaenda kuomba hadi pastor nari kwanza akicheki kivitu, unaona ni mashas ndio anamuonyesha atulie. Kidogo kidogo hivi anakaa anaona ule gushodo mgani hivi mweupe ule ameweza hivi ako huku chachiko. Na ni gushodo mgani huyu, kumbe ni waifu wa pasi.
Ah.
Unajua venye pasi wanakaanga pale hivi mbele. Zile viti za pale hivi mbele.
Biti, red carpet nini?
Red carpet. Ameingia hapo kwa red carpet na anaanza kusuka mama wa pasta.
Ah.
Ai, pasta ako huko hivi juu manzee anahubiri, anaenda kupeana neno atulii. Anashindwa hii ni jangili gani manzee imekuja nini imekuja area ina. Alafu unasikia mtopsha amempeleka vizuri bana, amemsuka. Pasta ako hivi kwa pulpit anaona tu mama kwake anakufa na kicheko, anashindwa rada. Ai ai ai, ni ngori.
Mi kama ni pastor naacha kupreach. Nasema excuse me.
Unaweza jipata umemkula kibari kaa ng'ang'a.
Ah, unatoa hapo madimoni. But unajua the advantage of kushikisha na zinice kama uko church, wanaweza fikiria ni Holy Spirit.
Uzuri by the way wanaweza fikiria ni roho imekushika.
Unajua church ukibehave in a certain way, wanaweza fikiria roho ina roho lor.
Wewe wanaweza fikiria by the way ni roho imekuingia bana.
Hey. Wanacheki wanasema ah, huyu roho imeingia ako tu sawa.
Wana nice.
Ona set tu. Matopari.
Unapiga matopa leo wanafikiria watu wanashangilia huko shangwe na vigelegele wakisema roho ameshuka.
Matopari lakini sasa zime nice. Kwanza kuna hii iko Mombasa, hii inachapwa sasa alafu asa anabaki mazombi hivi. Hiyo ikikushika kwa chachiko, cheki penye Holy Ghost imekuweka.
Hiyo hiyo
Ah, inakuwa noma.
ngori sana.
Ah, ni pale pazuri pa kuficha white.
Mahali pa fiti sana pa kuficha white. Mavitu unafaa uzipige zende zikashikie mbele.
Unaficha white hapo ndani.
Unaona, jukaa kwa ndege, kwani kwa ndege watu wanaingianga wakiwa mavitu, ndege pia mtu hawezi ingia akiwa mavitu.
Yeah. No, unaweza ipigia nje alafu na nini?
Lakini pia nao zikishika ukiwa kwa ndege nao unaweza chizi man.
No mabuda. Unachiki hivi dirisha unasema gai.
Kai.
Walai nimeingia binguni.
Ndio line imeingia ni nini?
Nimeingia binguni.
Walai unakaa hivi, ai uko hai na uko hai tena, ai ngori.
Imagine, and then unasemanga like poles.
Repel.
Imagine.
Ai una kreki.
Uko high. Sasa pilot akisema we are going 30,000 feet above sea level.
Jo.
We uko 60,000.
We uko 60, we uko double.
Jo uko 30 times 2.
We uko sasa nje ya ozone layer sasa.
Ndio hiyo sasa. We sasa uko na Elon Musk. We uko kwa ma satellite.
Jo.
Noma. Hata you even nini for oxygen.
Ah, ngori sasa.
Speaking of oxygen, kuna hii video niliona ya jamaa mwenye ana test mavape. Zinatengenezwa alafu anazitest. Check out this.
Okay, so this step kind of blows my mind. Our friend here is testing each one of them. I'm not sure if it's for taste or volume or I'm not sure precisely what. I'm also curious if he is inhaling or if it's like a cigar, just quick taste test and exhale.
这些都没问题吗？你一天大概能测多少个？
一天大概要测平均七八千吧，
七八千，多的时候呢？
多的时候就1万多。
你自己平时抽吗？那你下班之后还抽吗？
下班之后。
Buda, hiyo kazi ni pressure.
Jo. Hiyo kazi unasema ni pressure nini?
Hiyo kazi ni pressure.
Hiyo kazi nadai. Hiyo kazi nadai man.
Kartelo.
Eh?
Umeona venye jamaa anafanya hizo vitu?
Si ndio? Si hiyo kazi ni form, hiyo kazi nao inadai mbaya sana.
What do you mean anadai? Huo msee lungs zake sasa ziko aje?
Ai wewe kwani maisha ni fupi man.
Ah. Wewe ulisikia msee anaonja vape ngapi?
Unaweza chunga lungs zako alafu uende upigwe na madingo. Yaani hakuna, yaani wewe tu kitu yenye itakutuma itakutuma. Unaona sasa ule Morio hiyo wera inadai mbaya sana. Hadi na sasa gava ya Kenya ianze kufikiria venyewe. Mavijana manze wana employment, hizi ni vitu zenye tunakuwa tukifanyanga, tunafaa tukifanya huku. For example, unakanga hivi unasikia kwa news ati sijui wameshika ati nguo ya mita 5. Eh? Wamejuaje ni nguo hii kawa na testa? Unaona, wanafaa waanze kutafuta mamorio wanakuja kuconfirm kama ni ngwariti ama ni manyasi. Unaona? Na waipatie value, wanajuangaje value ati hii ni value ya 5 million?
Okay. Kama wauzi.
Kama wauzi. Na sasa na waja test wameconfirm aje hiyo kitu yenye tumechoma si hei ya ng'ombe ati ni mangusu. Unaona? Sasa wanafaa wa make sure inatafuta tester.
So gava hii. Na tesa ni wewe. Oh.
Mimi na mbogi yangu mkitutaja tuko BA. Unaona? Ati wameshika pombe counterfeit mtaani.
Okay.
Nani ameonja akajua ni counterfeit? Unaona? Kuna
Juu labda mse amesema ni counterfeit, ni mse yako anataka kulipa deni. So akasema, ah, hii ni fake. Sasa leta professional tester.
Hii ni fake. Unaleta professional tester ndio anaisikizia.
Ndio.
Unajua venye ma wine tester wao huipiganga wanaisikizia.
Ati anapigaje?
Anakasikizia kwanza, anakasikizia na medinayo. Unaona?
Huyo ni
Lakini hawa mangusu, huo tester wa mangusu na yetu kwa tunabonga na yeye, huo tunamtafuta kando.
ngusu ni nini?
Mangusu, mavela.
Ah, okay.
Tunakuwa tunabonga na yeye. Akienda aitest hivi awaambia hapana. Hii ni haystack ya ng'ombe hii.
Okay.
Hii ni nyasi hii.
Hii ni nyasi. Alafu choche.
Kidogo kidogo Machoche choche.
Unaona hiyo tester wa pombe? I think I know even who. Kuna jamaa anaitwa Sigi Johnson.
Anavaa sundu hapo kwa kutest ma counterfeit.
Ule msee hakuna anafunga macho hivi. Unampea tei. Sigi Johnson anapiga hivi anakwambia, ah, hii ni county. Anapiga hivi, Martell.
Nimecheki anaipiga hivi
Anapiga hivi Johnny Walker. Apiga hivi anakwambia hii ni kuna pombe gani ingine?
Hiyo ni ng'ang'o. Ni ng'ang'o.
Ng'ang'o. Ng'ang'o si ni pombe.
Nini yani inaitwangaje chwadi.
Chwadi ni nini sasa?
Chang'aa. Unacheki?
Okay. Okay.
Watu sasa serikali ziachane kusema ngati ati tumeshika na waja confirm, tutafute matesters.
Tafuta matesta. Serikali finally once again The genius brain has come up with a nice idea.
Jo, ndio hiyo.
Hire testers to help the police figure out the counterfeit weed, jaba,
Weed, jaba. Unaona hadi
hata madre. Hata msana anapiga, anaangalia polisi. Hii ndio ile iko za hii ni dre.
tunajua iko sawa, iko chonjo. Tunatest hadi msi, unaona?
Washike. Sawa. Best.
Ndio hiyo.
Speaking of, tena leo nimekurudisha Hash Grill. Sasa nataka sasa ufukwe tester.
Hadi mimi nikuwe tester.
Lakini sasa tester wa Hash Grill sasa anakuanga ni Kabuda sasa.
Huo ndio usample.
Huyu ndo sasa tester wa food. Kabuda si umwokalize. Sasa huyu anakuwa tester wa food, a confirm kama food ni legit ama food si legit. Food za Hash Grill. Hash Grill iko hapa Pangani Shopping Center.
Jo.
Unafika, una get the best meals.
Unajua nilionaje? Mimi hata nitaleta mori wangu. Unacheki ukiwa mimi kuna mori wangu anatoka Mayolo.
Nini mbaya na wewe tena?
Najua nimeenda hivyo kwa nini? Kwa kudownload sasa. Kuna venye kamguu kametwist lakini nimetoka kadipit hapo. Kwa best otherwise kwa mkoaje?
Mguu imetwist ukiwa kwa choo.
Ah, nikitoka.
Kutoka kwa choo.
Ngori.
Ngori.
Iko sawa. Ulikuwa unasema kitu Kartelo?
Nilikuwa nasema sasa unaona ukiwa na morio mwenye si wa Kenya, mwenye anatoka nje. Akikuja ile siku amekuja Kenya kawe ndio tour guide unatembea na yeye, mletange places kaa hizi. Unaona?
Ah, good.
Ndio anakuja anashika kiplata na kiplata kake kia miti 6. Ndio ile siku atarudi kule, ukimvutia umwambie, ni aje si utumeza lunch. Unaona, kwa akili yake anajua ilikuwanga ni miti 6 lunch huko.
Miti 6. Ilikuwa miti 6.
Unaona, so anacheza na miti 10. Unaona, ukiwa na mori wa Mayolo, ayo usimpeleke ati machoche nini.
Hapo sawa.
Wewe mori mwenye anakaa hatuwezi mpeleka machoche.
Okay.
Asa pa.
Na hapa Hash Grill we have a lot of amazing delicacies. Prices are ranging. Unapata dishi kutoka so 2, so 3 mpaka thao 10. If you have a birthday party you want to do, you have a hii ya watoto inaitwaje?
Baby shower.
Baby shower, kwa surprise kanini?
Mimi unajua kitambo nilikuwa nafikiria baby shower ni kwenda kuona mtoto akioga.
Akioga.
Ai ni hadi ndio hadi nimechanuka chanuka
Tembeanga na mimi ndakupanga. Yeah.
Ukiwa na ka baby shower, ukiwa na
Event yote tupitie hapa Hash Grill Pangani Shopping Center. Alafu kama mwambia kupatia Obinna special rate. Ukifika hapa mazee utafurahia. Leo tunakula nini?
Sasa na rada sana shida. Kwani kwanza ifiki bana, leo niko kumechangamuka.
Leteni your food mazee.
Mi kwanza nataka sasa hii cheze tunaweza tekiteke.
We?
Ama
Kabuda.
Haya pa ya zayo, hiyo chezo hiyo nini?
Yes. But unajua on a serious note Kabuda inafaa uende gym eh?
Hapana, usianze sasa.
Si ni sianzi, ni ukweli. Wewe unajua Khaligraph alini DM akaniambia nikwambie uende nini? Wallahi si ndio hii?
Ampatie nini?
Wacha nikupatie uone Khaligraph alini DM akasema nini. Kama OG mwenyewe amesema na unajua OG is OG eh? OG alini DM story yako na mimi nilikuwa na Kabuda gym nini nini? Yeah. Utadedi kama umekaa tu hivi.
Sasa mzaiza tena. Sasa kudeli tena.
Sikudedi, sina kwambia ukweli. Haya, wacha nikudanganye. Kabuda uko sawa.
Ah, chonjo hapo bie.
Uko bidi.
Hapo bie.
Haya, ambia huyu chizi ata collapse siku moja. He's gained like 50 kgs in the past few months. Una weigh? Uko kilo ngapi?
165.
165.
Aye.
So tufanye hivi. Tuseme we are going to lose 20 kgs in the next 3 months.
Aluzi wapi?
Hatuna lose wapi? Si tunapanga tu nini? Tunapanga system.
Lakini wacha nikwambie sasa ukitaka unajua unaweza hizo 65 za juu unaweza poteza, unaweza kuingia choche hivi tupige jaba kaa wiki 2 hivi vizuri hivi mfululizo.
Workout.
Unacheki unakula jaba, unawaka, unateremsha na county. Wiki kaa 3 hivi tukitembeanga tu malap malap malap.
Yeah.
Ai mimi nakwambia hizo 65 zinashuka na 3 weeks.
Yeah.
Wallahi.
Ama tukupe shida za Kartelo.
Bas.
1 week. Utushane hivyo.
Mimi ukitoa zangu si unajua mimi hadi zangu hadi sijafika hiyo. Mimi niko 40 something, niko kitu kaa 40 44 hivi.
Hata Kartelo is not half your weight.
Manze.
On a serious note though, tupunguze kidogo. Utaki?
Sasa napunguzia wapi?
Sinda kupanga. But you have to be willing. Unajua mimi naweza kwambia na you don't want, sasa tena inakuwa tricky.
Usinipange.
Sawa, ndakupanga.
After hapa.
Oh, after kudini. No, inaanzanga na fasting.
Eh?
Ay.
Yeah.
Unasikia Gwasha alilazwa wewe, alijaribu fasting siku mbili. Alijaribu fasting siku mbili akalazwa wewe unataka.
Gwash alisema anapiga tu maji.
Anasema anapiga waba siku ya pili.
Ati wiki.
Ah!
Siku ya pili Gwash anakula githeri kwa kitanda ya hosi.
Eh. Eh.
Anasema fasting iko na wenyewe.
Ai, iko na wenyewe kabda kifast siku ya ati the first 24 hours India. Hiyo hadi simamia hadi huku. Ai, tuzinini mdogo mdogo.
Kabuda. Sasa usiende nayo fasting hiyo Gwash alikuwa amefanya hiyo ya all of a sudden. Na unapiganga intermittent kwanza. So ukipiga breko utakula jioni. Ukipiga breko unakula jioni. Then so inafika point sasa unaanza kureduce sasa the portions. Then unapiga more proteins, una reduce carbs. Mauganga ujioni usiku ni una reduce hizo manini nzito nzito. But you have to be willing. Si pia si by force, mwili ni yako.
Haina mambo. Leo tutapanga.
Hataki hiyo story. Hataki hiyo story.
Mimi hapo kwa kufast jo.
Si kufast.
Ayo, nataka kusema ungejipatanga uko Muislamu hivi time ya Ramadhani ungetii.
Gym.
Hai hai we hapo one month.
Ungebidi umecheza chini. Eh.
Tukupeleke gym?
Gym. Haina mambo, tutaenda. Haina shida.
Sawa.
Wewe utanipanga.
Sawa. Kidogo tu. Unajua nani alikuwa hivi? Kuna jamaa alikuwa anaitwa Fat Joe.
What jo?
Fat Joe, ule rapa.
Bro, Fat Joe alikuwa hivi.
Eh.
And watch nini ya Fat Joe why he lost weight. Go check it out. Hata Rick Ross. Sasa unajua wewe sasa wewe ndo Rick Ross sasa. Sasa wewe ndo. Sasa wewe ndo Maybach Music.
Haina mambo utapiga buda, haina mambo utapiga gym, igizo kuna kale kabaiki, ngoja kale kabaiki.
Ile wacha ile utavunja.
Ai,
Ama ile kukimbia kimbia ile ya
Treadmill pia.
treadmill kidogo.
sasa nipige chuma kama unaweza.
No, tuanze na body weight.
Body weight. Lakini usiambie ni kwenye zile madawa zile za weight loss.
Sasa
Hizo
Aza, hizo ma green tea acha
wachana na hizo.
hapana. Hizo hazidai.
hizo.
Wewe tuanza tu na zile za lala chini amka simama, lala chini amka simama, nipigie ka 20. Alafu tuende sasa mkono sasa nipatie sasa. Wewe hata jumping jacks bado huwezi. So utakuwa unapiga jumping jacks lakini standing jacks aingie
Ama wingi ama uingie jeshi.
Unajua niko
jeshi.
Eh? Si ndio?
serious, si jokes, tunapiga.
Hata mimi niko serious.
Ukiingia jeshi, sasa ukiingia jeshi ai miezi mbili tatu ni hivyo. Tunatoka hivi hadi tunashindwa kaa huyu ni kabda.
Sasa ataingia jeshi na namchukua jeshi.
Eh? Ah,
Na hata akiingia jeshi position gani atacheza jeshi sasa?
Zaka General Major.
sasa si atakuwa cadet.
Unafikirianga General Major ni body size.
Si nini?
Hawa sio wanakimianga kila asubuhi. Oh, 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 hey, hey, hey. Oh, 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 hey, hey, hey.
Jo, Akula nao ukiingia kule nawe pia inaweza kuwa genje. So tunatafuta ama njege.
Ingia polisi. We tafuta dem. Stress. Hata uhitaji gym.
Basi. Ama baby mama watatu.
Goshodo tu. Tafuta baby mama hata mmoja tu. Hata kupandisha pressure hivi.
Si ndio?
Kwa mambo machora.
Hapo hapo hapo.
Sasa sio gushodo man tafutia ama.
Lakini hapana, we pambana.
Hapana, hiyo nayo.
Hii ni moto.
Oh.
Hii luku ni baridi fiti.
Oluko.
Hii luku ni baridi fiti. I like it.
Shukran manze bana jo. Nina muri wangu hapa nipiga ma design tangu sabuni.
Okay. Ko fiti. Ko tayari?
Bana.
Ikuo imwokalize?
Bana jo.
Haya.
Imwok de.
Leta mambo.
The moment is here, the moment has begun.
Ay, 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 ay. Mimi nakwambia hadi nabebwa na
Wo lo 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 lo.
Ga.
Kwani walikuwa tu serious hivi?
Eh?
Ai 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 ai. Ai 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 ai. Ai ai ai.
He he he.
Eh?
Morio.
Bro, hisi ni ini Mande mbuzi. Mandi. Hii ni mbuzi tu fuli.
Hii ni mbuzi mzima tu.
So kuna mbuzi hapa, kuna chapo, chipo, kachumbari, kuna pilau chini na ile
Hii sasa ni ya mtu kaa ngapi hivi sasa, jeshi kaa ya mtu ngapi hivi?
Ebu nani leta kamera yako uchukue hii kitu hapa bwana. Anaitwaje Korir? Si inua hiyo kamera ulete hapa.
Kai.
We? Wo lo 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 lo.
Hii.
Hey, hii ni mbaya bro.
Bro.
Hii ni baddest.
Naipiga one man.
Hii ni baddest.
Aina pia kabudata kama unajitambua one man inayo zai. Ai.
Hii ni mbaya hii.
Inayo. Labda mkwe kabuda watatu.
Hapo na mimi niende gym.
Yaani hii imepiga mpaka Pamela na stress. Ona Pamela ako na stress yake huko. Pamela, hujaambiwa umalize.
Ai Pamela hujapitishwa hapo, hujasikia kaharufu hapo ikipita.
Imempiga na pressure.
He. Ai kuna kiroma ingine hamwezi kosa kuombea.
Alalalala. Korira, huwezi beba hiyo kamera ushoot hivi? Inabebeka? Si ubebe ukuje uchukue hii kitu hivi jamani. We? Before Kabuda nini? Kabuda unajua last time bado nilipea kesi pale online. Pamela kuja ukae hapa kando ya Kabuda, mambo ndio hii live. Kabuda songea hivi. Ndio hiyo.
Ah, hii inaenda chini tena kwa.
Haya, kuja hii side.
Hii inaenda chini kidogo. Pumps.
Ndio hiyo.
This is the day.
Unaipata? Songa hivi bwana upige mambo. Ndio hiyo. Wewe unajua last week uliniweka kwa kesi because watu walikuwa wanasema venye ulikuwa unapiga ile kitu. Hauna table manners. Uliona?
Sikuona, nimesikia sasa.
Walisema hivyo ati oh. Sasa leo tuipige ni yetu.
Ni yetu.
So pole pole.
Dogo ya dogo.
Dogo ya dogo.
Dogo ya dogo. Hata tuende mbiaje.
Sijui kama
Itabidi hadi sasa umetoa ni.
Au usitoe kinyasa.
ni mshipi ndio isinishike.
Oh, okay.
Man.
Isimfunge iteremuke.
We?
Iteremke fine.
Haya. Siko tu sawa.
Hata itoki.
Nashtua Pamela shwali. Haya. Kabuda si launch hii kitu. Lakini tuombe hata kwanza.
Kabuda testa.
Atuombe bana.
Aya kiroma ingine jo bana lazima iombewe.
Ina kuombea. Sasa
Si ya dini ya kuombea, kiroma yote ni ya kuombea.
Ah, lakini kuna yenye unajua kuna yenye unaonanga hivi unaona hii wacha ipite tu. Lakini hii haina inabidi sala.
sasa hii ni mapinga hii.
Hii ni do ngapi? 19K. Hey. So ukiwa 19K unakaa na hii unaweka hivi na mbogi yako.
Jo.
Mnajishika watu 19. Bro ya mmalizi. Hii ni mbuzi full bro.
Ah, mwezi maliza.
Ndio hiyo. Niliuliza leo unakula nini? Wakasema surprise. Enyewe I'm surprised. We Jerry umepata hii picha hii? Hii. We. Kabudu unaweza ibeba hivi? Hauwezi.
Abdadi haizi beba peke yake.
Utamwaga chini.
Hiyo
Haya, nani hapa ako na Yesu? Pamela uko na Yesu?
Acha niombe ina mambo.
Ngoja kwanza. Wewe unaweza omba? Between the two of you nani ameshika Yesu sana?
Ah, mimi acha niombe.
Haya, tuombe.
Haya. Fupi lakini.
fupi usikalishe sana.
Sawa sawa. Bwana Mungu wa majeshi, nakushukuru kwa hii chakula Jehova, sijaiona kama hii. Ino marafao. Mungu wangu utapomeza, utangulie. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Oh, ni hivyo tu.
Amen.
Amen.
Umeambia Mungu ino mara ya fao. Hajaona kama ino mara ya fao. Haya, twende kazi.
Haya, kabuda tulonchie.
Kabuda tulonchie.
Sasa nianze kulunch.
Alafu Pamela pia atubarikie side ya magushodo, alafu ndio sasa sisi tuingie.
Ah, magusolo ni chipo. Sasa ni lunch.
Umeanza na haga. Hiyo ni haga ya hiyo the deals. Wewe. Hajanawa hata huyu jamaa.
Nimenawa buda.
Umenawa wapi?
Ukweli ile nimenawa, hilo ni ukweli nimenawa.
Umenawa wapi?
Ile keta nitoka hapa nikaenda nikanawa.
Alichomoka alienda nilimcheki.
Nilichomoka nikaenda kunawa.
Ukivunjika mguu kwa choo.
Hapana, saa hii. Munezi ukweli ama uongo? Thank you.
Yaani Munez, mbona unanawa? No guys, mbona Munez ananawa?
Rada.
Munez, this is for the show. This Ona Munez analeta kiti shwali.
So guys,
Pamela, tuendelee. Oh, unataka kunawa? Enda unawe ukap. Hata Kartelo hajanawa.
Ah, mimi niko sawa. Mimi
We? Munez, toa mguu hapa. Toa mguu eh. Shika shika hivi, shika hapa. Support na hapa. Shika hapa na hapa.
Ehe. Pole pole bwana, usimwage nini. Twist, twist it. Ndio hiyo, twist like that. There you go. Pole pole tu, pole pole tu, usikuwe na mbio. Twist tena. We. Nasema mnakula prop. Siku Ash Grill watasema tuache kushoot hapa mtateseka.
Ai, hiyo siku tutalia.
Watu watalala njaa. Pamela, tuendelee. We? Kanakaa fiti. Mbona umechukua hizi chapo zote?
Simuneza alikuwa anakata hapa.
Ah. Haya. Waiter, njoo utukatie katie. At least watu walimelime juu last time venye tulilita watu hapo kazi ule mlioabusia. Ona venye ananiangalia. Kuja basi, kuja baba. Hey. Wewe ati. Kama baba ukatekate wekeweke watu maportion kwa nini ndio at least tuipige vizuri. Hey, Munez. Ona Munez Korir. Ndio hiyo. Mlio ya Busia umeamua. Haya. Hiyo ni cucumber. Hii si ni cucumber? Hii ni cucumber. Inakula.
Eh?
Ya kuna inakulwa lakini pia kuna mademu itumia vibaya. All right. So now let me take you to the video of the week. This is the video of the week. Check this out.
Majamaa, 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 sikieni, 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 sikieni.
All right, and now let's go for international news with John Kemeu.
So what's popping from Vatican City? So it's your president looking for the MC to announce another donation. Alikuwa amechomwa na jua that day, and the camera was focusing on our president. And if you see the video, people are really, really into Mr. President's objection. You know, the way he was looking, because other leader looked so white, and yeye ndio alikuwanga the only person who was black. In Burkina Faso, Ibrahim Traore is building factory, building, road, making a lot of development in his country, while your president is busy making community, forcing taxes, now, making a prayer rally. They're handing over tractor to farmers over there. While in Kenya, they handing over fake promises. One go. And of course, we have to rely on that because what we're going to do, tutafanya nini? Because our president is a content creator. And we all know that. Anatembea tembea huku. He was in China. He was in Vatican. Na bado pesa hapewi, watu wanamjua. People know him over there. Content creator. Kutuliko, hata Obinna. Ibrahim Traore kicked out the colonizer and he built the cement factory. And also, he built the national food program. Why in Kenya, tunataka kujengewa chapati ya kujenga 1 million chapati na bado hatuoni. We're still waiting for the machine to build 1 million chapati. Na hakuna stew, stew nakunywa na maji. Kama kuna pesa, yeah. Arsenal fan were hoping after Pope Francis died, they could have a lucky. They could win. You know, there's a saying that every time when a Pope died, an English team must win. But this time round, it didn't go as planned. Well, the Uma injury, you know what I mean? You know what I'm saying? You know what I'm saying? Well, the Uma injury. President Donald Trump of the United States went to Pope Francis burial, but what he was wearing? Like a fashion guy, like a fashion show, like I'm kama ameenda fashion show, you know what I'm saying? Like, he was wearing blue suit, while other leaders were wearing black. So I'm just wondering, Is he okay? Or maybe is he just to want to be rude? Because do you remember when he was attacking Ukrainian president for not wearing suit? So I'm just wondering, don't want to trip. I don't want to say bye. I don't want to get a missile over here. I'm so scared. You know what I'm saying? Let's cut it off. But you understand me, right? Na watu wengine, watu ambao walichoma. You know, Team Ruto, akina Wetangula, akina Mudavadi, they seem they lost their way. Wanatembea and people were looking at them, they were like confusing, they were looking for the Wi-Fi. Nikawa wamechanganyikiwa. And I'm telling you, something weird happened about over there. Our president was given a candle. Every leader was given a candle. But our president, Samoei William Ruto, the candle didn't light up. Akaambiwa kae nyuma. Hauna nyota. Akae nyuma, that means an omen. It means like, you will not have a good, what we call it? We call it, hautakuwa na nyota, yani huko mbele utakuwa na maswara. And I'm telling him, mimi niko na nyota, I got a lot of lighter. Another thing mtu alikuwa amepika sana is Donald Trump. Alilengwa. He got ignored with the Macron. And Macron was the France president. Anasalimia kila mtu akaacha Donald Trump. Na Donald Trump wasikia vibaya roho. But when akisikia vibaya, maybe anaweza taka kutu attack because you don't like him. But it's a politician thing. We could not do anything about that. On another news, Eliud Kipchoge, the legend, came number 6. Number 6. I'm telling you, people are not happy about that. People are saying, hey, you have to retire, you're so old. But let me tell you the secret. And people are saying, oh, other people are saying, hey, my chupa zake zimeisha nguvu. People. People are just sometimes abusive. But let me tell you something. Eliud Kipchoge was not there for the race. He was there for the vibe. Yeye alikuwa na, just enjoying himself. Kama ingekuwa ni wewe, bro, ungehama. So stop attacking Eliud Kipchoge. He's just doing for the vibe. And in fact, he's getting a lot of million over there. Okay, up on social media, you're buying bundles. There's nothing you're getting over there. Yes, Eliud Kipchoge analipwa 20 million. Yeah? 20 million, can you just imagine? Kwa kujibamba tu. Kwa kujibamba. I'm just wondering. Kujibamba, ingekuwa mimi kujibamba napata hiyo pesa, ingekuwa na kaa. Kabuda, anyway, John Kamau reporting from International News. The most handsome guy reporting on Zabe on Obinna TV studio. Check me out for another episode.
Alright, mambo ni kama hayo. Si tuko live. Hebu leta kamera hapa.
Hebu piga hiyo mguu.
Ona venye wana buaso hiyo nini? Wanaibaro. Wewe. Yaani mbuzi mko na sufuria inatoshana aje? Juu hii mbuzi full iliingiaje kwa sufuria?
So,
Mko na nyual bear. Hii iko kwa oven. Hey.
leta hiyo mguu.
Patia Kartelo, pea Kartelo hiyo ashike sasa hapo.
Leta hiyo mguu. Ai, wewe usicheze na mimi. Mimi pia nashukishanga eh.
Omwana wanyola
Ai, wanyola.
wanyola kumusecha
Hii sasa ni wanyola. Mbuzi na kile inaitwa?
embusi
Wanyola embusi.
embusi.
Ndio hiyo sasa.
Alafu mtu aseme turudi Western.
Mtu azeme rudi Western hawezi rudi.
Acha nifurute tu,
Uvurute pole pole tu.
turudi
Mambo ni live. All right. So you can see me. Thank you so much for watching this one. Oh, wow.
at the top.
There you go. Thank you very much.
So thank you for watching this week's episode of Zabe. Comment, like and subscribe. Alafu unapitia hapa Hash Grill, unapiga sherehe venye sisi tunaipiga. Obinna Wanyola, ae Wanyola, embuzi.
Wanyola.
Mambo ni halal, kila kitu hapa iko halal.
Kabuda wanyola.
Kabuda Wanyola,
Kabuda wanyola.
Wanyola, another mbuzi.
Kabuda kaplata.
Comment, like and subscribe. I'll see you guys in the next episode.